Wewe si wapenda kula, unakula unachopewa, kila unachopewa na rafiki yako ama na mtu yoyote, wewe unakila. Leo ningependa nikushauri, usizoee kukula vyakula ambapo kwamba umeletewa na friend. Sana sana kama uko college, kama uko high school ama colleague wako pale kazini, kuna mtu anakuja na packed foods, anakuja anakupa chips, wewe ushachukua usharusha mdomoni, amekuja na samosa usharusha mdomoni. Wacha nikwambie effect yake. Hizo vitu zinatumika kama vehicle of sorcery and occultism ndani ya maisha yako. Ile chipo ukiila kama iko chips, hiyo chips sio chips my friend, unakula a living thing, na hiyo kitu ikishaingia ndani yako itakuwa ndio kitu yenye yule mtu atakuwa anatumia kukucontrol. Kama nilivyowaambia last time, ukipokea chips ama ukipokea chakula yoyote kutoka kwa mchawi ama occult, alafu ile hiyo chakula huwa inabakia kama ilivyokuwa ndani ya maisha yako, na hiyo ndio huwa anatumia kukucontrol. Akitaka uwe mgonjwa usionekane kazini siku mbili, ako tu na button yenye akifinya unakuwa mgonjwa siku mbili, hautaonekana kazini. Akitaka ukuwe weak, unakuwa weak. Akitaka kupoteza memory yako, anapoteza memory yako kupitia kwa kile chakula ulichokila. Akitaka usifikirie vizuri, kila atakachotaka ikufanyikie, anaweza kuwipe memory yako yote na ukabaki empty. Anaweza kukufanya kama anavyotaka, kwa sababu ile kitu iko ndani yako. Na wakati utakwenda kukombolewa, hiyo kitu itatoka kama ilivyoingia, haiwezi kudigest. Nilisema last time and I repeat, hiyo chakula ya kichawi na occult haiwezi kudigest. Sana sana wenye wako college, kina mama ama wazazi wanadhania kwamba hawakulea watoto wao vizuri, ndio maana watoto wao wanajikuta wameingia kwenye vitu fulani. Watoto wako uliwalea tu vizuri, lakini kuna mambo fulani hawana ufahamu, na hata wewe mzazi hauna ufahamu, lakini kwa sababu sasa ushawatch hii video uko na ufahamu. Zungumza na watoto wako, asikubali gift yoyote ya chakula yenye atachukua na akule. Na wakati mtu anampatia gift pia, hata kama si chakula, mtu anatoka huko anakupatia laptop. Wewe ni mwanafunzi, yeye ni mwanafunzi, anakupatia laptop mzima, kitu ya 30,000. Ama unakuta mtu anakupatia tu kakazi kadogo tu, anakupatia kiatu umshainie, unamshainia kiatu leo, kesho, kesho kutwa anakupatia simu ya 20,000. Alafu tena utajuaje rafiki yako yuko kwa occult? Ni rahisi kujua. Utajua vipi? Hata kama mnafanya kazi, ukiachana na mambo ya college, kama mko job, utakuta kuna mtu ambaye kwamba mishahara zenyu si kubwa sana, mnapokea mshahara kama ya 50,000 ama 40, lakini yule mtu anakwenda dukani ananunua earbud, hizi vitu za 30,000 na mshahara yake ni 40. Next month amekwenda dukani amenunua Bluetooth speaker. Wewe ukikwenda kununua Bluetooth speaker utanunua ya 1500, ya 1000 ama 800. Yeye anakwenda kununua Bluetooth speaker ya 25,000. Ushaona? Yaani zile vitu ananunua, akienda kununua viatu, anaenda kununua viatu vya elfu tatu, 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 ananunua viatu pia tatu. Unaona? Yaani zile vitu anafanya haziendani na mshahara yake. Inamaanisha huyo mtu yuko na another source of income. Na unamjua vizuri, pengine mnafanya naye kazi, hakuna biashara nyingine anafanya. Ushaona? Sasa ukiona mtu ako na vitu vingi vingi vyenye hawezi kuelezea amevitoa wapi, ama wewe huwezi kupiga mahesabu ukapata amevitoa wapi, alafu yule mtu anapenda kukupatia chakula, kama yeye ataka kukupa kitu, mwende na yeye mpaka kwenye cafe alipie, wewe ule. Lakini eti anakuja na chips anakupatia, hiyo chips unapewa kama gift leo, ikiingia ndani ya maisha yako, hiyo ni vehicle of sorcery. Na watu wa occult sana sana colleges, nyinyi ambao mko college, hii kitu ina happen sana. Sasa itafika wakati wale watu wanataka ufanye mambo fulani and you cannot control. Hiyo kitu ikiwa ndani yako you cannot control. Wataanza kukucontrol na ile kitu. Ukitaka kufanya, ukikataa kufanya wanavyotaka, Wanakucontrol na ile kitu sasa iko ndani yako. That thing is not a food, it will never digest. I repeat again, kile ulichokila is a living thing na itabaki ndani yako ikiwa iko hivyo, na kama utakombolewa hata after 20 years itatoka ikiwa chips. Hata ukikombolewa after 30 years itatoka ikiwa chips. Kama ni biscuit itatoka ikiwa biscuit kama ulivyoila. Kama utakata kuikula in real life, watakuletea kwa dream. Hakikisha huwezi kula kitu kwa dream. Hakikisha hakuna chakula unapewa kwa dream na ukule kwa ndoto. Namaanisha usikule chakula yoyote kwa ndoto. Kama utakata kuikula in real life, utaletewa kwa ndoto. Don't take anything. Usijaribu kukula kitu yoyote kwa ndoto. Ushauri yangu sasa ni gani? Luke chapter 10 verse 19. Yesu aliongea mambo haya. Alisema vipi? Utajisomea. Lakini anazungumza kuhusu nguvu zitakazokuwa ndani yako ikiwa wewe utakuwa ndani yake. Utakanyaga nyoka, utakanyaga nini, hizo mascorpion hazitakudhuru. Hiyo gift kama mtu atakupatia na wewe uko in fire, uko in salvation and you are in fire, hiyo gift haitakudhuru. Unaona, itakwenda kama chakula ya kawaida, lakini ikikupata uko empty, ile kitu watakucontrol nayo na itakuhangaisha maisha yako yote. Utakuwa unahangaika, unakwenda hospitalini, unakwenda kwa mapasta wanakuombea, unakwenda kwa waganga, lakini hujui tatizo ni gani. Ni ile chips ulikula miaka 10 zilizopita ama miaka 5 zilizopita, bado iko ndani yako. Hizo vitu in sorcery, hizo vitu zinaitwa vehicles of sorcery zenye wanatumia kuusher their things inside your system, na zikishaingia zitakucontrol na hautatoboa. Thank you.